Na mapepo kwa sababu hakuna haja. There's no need. Nyinyi muko na mapepo?
Kuna pepo chafu ya upingamizi, kupinga kila kitu.
Kama ni hii maneno ya ng'ombe unasema hii watu ni stupid nini, hakuna haja.
So anybody opposing vaccination to eliminate FMD and PPR is simply mad and unreasonable and possibly stupid.
Sisi hapana wakabila. Hapana tafuta marafiki yako wapya kutukana sisi kwa mikutano, kutuita sisi ni wakabila. Wewe kitu kia modo inyo mulite. Mwachana na sisi. Chukueni kiti, fanyeni vile mnataka, lakini wacheni kutukana jamii. If nothing else, respect this community for their kindness towards you. Just respect them. You don't have to do anything else. Just respect these people. Huko na marafiki wapya, kazi yako ni kupeleka hao mikutano, kututukana na kusomea hii jamii na kusema vile sisi tuko wajinga na nini na nini na mambo kama hayo. Ni sawa tu. Pia tunataka kuuliza, hakuna haja ya kutukana raia. Hao wananchi wakitoa maoni yao, wewe sikiza tu, hata kama hupendi, hakuna haja kusema wako na mapepo, kwa sababu hakuna haja. There's no need. Nyinyi mko na mapepo? Sasa hakuna haja. Kama ni maneno ya ng'ombe unasema hii watu ni stupid nini, hakuna haja kutukana watu. This is not necessary. Especially watu ambaye walikupatia kazi, wakakupatia kura, wakakufanya mema, wakakufanya mfalme. There is no need to abuse the people of Kenya. Just listen to what they are saying. If you don't like it, it's okay. But there is no need to abuse the people of Kenya.
Kuna pepo chafu ya upingamizi, kupinga kila kitu. Kiwanda kama hii watu wanaipinga. Affordable housing wanaipinga. Chanjo ya ng'ombe kuondoa magonjwa wanaipinga. Kubadilisha mfumo ndio tuweze kuokoa universities zetu ambazo zilikuwa zinakwama wanaipinga. Kupinga hata miradi yoyote ya serikali. Mambo ya universal health coverage wanaipinga. Mambo ya afya wanaipinga. Sasa mimi nauliza, hii pepo chafu nafikiri hata imefika wanapinga hata matoleo kanisani. Jameni, what is this? Surely. Yaani pepo ya kupinga kila kitu. Sasa hii mradi ambayo iko hapa, nawauliza watu wa Taita Taveta County. Iron ore tumekuwa tukitoa hapa Taita Taveta, tunaweka kwa malori, inaenda nchi zingine. Baadaye wale wameenda wakapangia watoto wao ajira, wakatengeneza chuma. Ile chuma wakakuja wakatuuzia mara 10 ya ile iron ore tuliwapatia. Ni ujinga si ujinga? Ni upumbavu si upumbavu? Sasa tuko na nafasi. Tuko na nafasi kama Wakenya. Ile iron ore imekuwa ikitoka Taita Taveta County, badala ya kupeleka katika nchi zingine, iende izalishe ajira katika nchi zingine. Sasa tuko na nafasi ya kubadilisha hiyo iron ore yetu hapa, tuwe na kiwanda yetu hapa, vijana wa hapa waajiriwe, chuma itengenezwe katika taifa letu la Kenya. Kuna mtu anapinga. Jameni, jameni, ndugu zangu wa Kenya, there is a problem. You know, this spirit of opposing everything. Tuombee nchi yetu. Ama ni aje jameni? Si hapa vijana wataajiriwa, hapa ni vijana wa Taita Taveta County, si ni vijana wa taifa letu la Kenya?
Na kuna mpango, Rais pamoja na Bill Gates wanasema watadunga ng'ombe zote za Kenya Shindano. Kama jamii ya Kajiado, Narok, tumesema hatutakubali ng'ombe zidungwe. Kama unadunga ng'ombe, dunga yako. Na Mheshimiwa Rais, you cannot force vaccination on people's cattle or sheep and goat without their consent. Haiwezekani. One, before you vaccinate, una vaccinate nini? Ugonjwa gani iko? Number two, why are you forcing it on people? Kama tuko na foot and mouth, mimi naendaga kwa veterinary namwambia kuja unidungie ng'ombe yangu. Why are you forcing a special vaccine created by Bill Gates, funded 80% by the same person, na unataka kutuambia ni lazima tuchukue hiyo vaccine? Your Excellency, you want to introduce genetic imponents. It is dangerous to the product ya maziwa na pia hao wazungu wanasema hivyo, wao wenyewe hawadungi ng'ombe yao, wanasema ng'ombe ya Afrika ndio iweze kudungwa. Hiyo itakuwa ni sawa kweli? Nikienda kumalizia, tunaenda msimu wa Christmas. Mimi natakia watu wengine wote Christmas njema, lakini rais akutane na Mwenyezi Mungu. Asanteni sana.
So anybody opposing vaccination to eliminate FMD and PPR is simply mad and unreasonable and possibly stupid.
Mheshimiwa Deputy President, kwa heshima, Ledama amesema ng'ombe yake haitadungwa, na mimi naomba tu tuachane na hii maneno ya kudunga masindano ng'ombe, kwa sababu sisi tunatumika kama guinea pigs. Bill Gates anazunguka zunguka huko akidunga mang'ombe ya watu ati kwa sababu ng'ombe na nyamba. Si endelea tu kunyamba. Mimi Ledama nikidungwa sindano na nisiponyamba sindakufa. Na mimi nakuomba tu kwa heshima, we agreed to disagree and agree. We will agree where we agree in principle. We disagree where we find there are issues. I've lived in America for many years. Mimi nataka kuona hao America tena wametangaza hii ndio ng'ombe leo inadungwa pup, alafu tuone. We want to be independent. You know, there's one big problem, Your Excellency, that I want to tell you today. Hao wafugaji sasa, they are guinea pigs in all manners. There's an act of parliament that I'm working to amend, ya Veterinary Services Act, ambaye sasa mtu akitaka kukuja kuintroduce acaricide, dawa ambaye anataka kuua ile irmasher, yeye anakuja na katika veterinary services kwa sheria haisemi ile pesa italipwa, lakini trial zote, efficacy trial zote zinafanyika Kilgoris. Unaona watu wa Emurua Dikirr wanachukua ng'ombe yao wanapeleka huko, watu wa Bomet wanapeleka ng'ombe yao huko, ifanyiwe efficacy trial. And in most cases, ile corruption iko kwa veterinary department, it is worse. You find people paying up to 4 million shillings ati ndio ule mtu mwenye anaenda kufanya efficacy trial, aende na Land Cruiser, aende sijui alale 4-star hotel. We need to be able to put discipline. We have a lot of money. Let us celebrate. Narok County today, we are celebrating as having raised the most revenue, surpassing Nairobi County. Kenya revenue has surpassed the 1 trillion shilling mark in revenue collection. Mheshimiwa Vice nani, Prime Cabinet Secretary pia alisema juzi, na I agree with him, wakati tulicollapse zile 1130 pay bills tukiweka moja, ndio ikasaidia hizo revenue ziweze kupanda. This country is industrious with your leadership, and I know you very well. Wewe ukisaidiana na president na Raila ako hapo kigawagawa hivyo hivyo na hivyo, na Ledama pia kwa Raila hapo hapo hivyo ndani, atapeana tu 2 cents ndio tuweze kuona ya kwamba jamii yetu imepanda. So nikimaliza ndio niweze kumwamsha governor, tafadhali ambia president Ledama amesema tuache maneno ya nini ya kudunga sindano ng'ombe isiache kunyamba. Your Excellency, karibu.